Pastor Michael, uombe sasa tusikie neno la Bwana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu wa kweli. Tunaposimama mbele ya madhabahu yako, wewe ushuka na usema nasi. Mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili ya kazi yako yuko tayari madhabahuni, anahitaji kusema na kanisa. Sema nasi kwa kupitia mtumishi wako, neno lako likawe la kweli kwenye mioyo yetu. Tuko tayari kupokea kanisa. Bwana, ukatubariki, ukatuonye, ukatukumbushe. Asante kwa neno hili la leo, likakae kwenye mioyo yetu, likatende kazi. Asante kwa mtumishi wako, asante kwa kazi yako. Yeye ni chombo tu, wewe unapita katikati yetu kwa kutumia yeye. Asante kwa sababu umeshampaka mafuta ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu mwanao, amen.
Amen. Bwana asifiwe. Punga mkono namna hii. Bwana asifiwe. Amen. Asubuhi ya leo tuko mahali hapa leo kwa ajili ya neno la Bwana, na leo tuna ujumbe muhimu sana utakaomhusu kila mmoja wetu. Ujumbe unasema jenga ngome ya kiroho kabla ya shambulio. Jenga ngome ya kiroho kabla ya shambulio. Maandiko yetu ya msingi leo ni Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari ule wa kwanza mpaka wa 12, na kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 18 na ule wa 19. Naomba tusome Samueli wa kwanza sasa sura ya 26.
Basi hao Wazifi wakamwendea Sauli huko Gibea, wakasema, "Je, yule Daudi hakujificha katika kilima cha Hakila kuelekea Yeshimoni?" Basi Sauli akaondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wa uteule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika ya Zifu. Naye Sauli akapiga hema katika kilima cha Hakila kilichoelekea Yeshimoni barabarani, lakini Daudi alikuwa akikaa nyikani. Akaona ya kwamba Sauli amemfuata mpaka nyikani. Basi Daudi akatuma upelelezi, akapata habari hakika ya kwamba Sauli amefika. Daudi akainuka akafika mahali pale alipotua Sauli. Daudi akapaangalia mahali alipolala Sauli na Abneri mwana wa Neri jemadari wa jeshi lake. Naye Sauli alikuwa amelala kati ya magari, na hao watu wamepiga hema zao wakimzunguka. Ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Mhiti na Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Yoabu akisema, "Ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini?" Abishai akasema, "Mimi nitashuka pamoja nawe." Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, na Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, "Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo. Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili." Lakini Daudi akamwambia Abishai, "Usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyoosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana naye akawa hana hatia?" Daudi akasema, "Aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata. Atashuka kwenda vitani na kupotea. Hasha, nisiunyooshe mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Lakini sasa utafadhali toa hili fumo lililoko kichwani pake na hili gudulia la maji, nasi twende zetu." Basi Daudi akalitoa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia.
Amen. Sasa Neno la Bwana. Unayenisikiliza wakati huu, neno la Bwana ni muhimu, na leo tuangalie tena kwa undani kabisa juu ya kujenga ngome kabla mambo mabaya hayajakukuta. Maisha ya watu wengi na hasa yale ya kiroho yanapata shida kwa sababu hakuna ngome inayowazunguka. Kwa hiyo inakuwa ni vyepesi sana kushambuliwa. Mtu anashambuliwa, anaondoka kwenye mwelekeo kwa sababu hakuna ngome inayomzunguka. Kiroho tunatakiwa kuzungukwa na ngome. Ngome hiyo imzunguke mtu, yatakayotokea mabaya mtu huyu awe salama. Bwana asifiwe. Na ngome hasa hutokana na maamuzi ya mtu. Mtu anaweza akafanya maamuzi yake kabla ya jambo halijatokea, kabla mambo hayajamfika. Katika maisha yetu tunakutana na vitu vingine, ni mishale kutoka kwa shetani, zingine ni changamoto za kimaisha ambazo mtu anakutana nazo. Kwa hiyo maisha ya kiroho yanahitajika kujengwa ngome. Hebu sema amen. Bwana asifiwe. Panahitajika kujengwa ngome. Na kueleza kwamba mtu anaweza akaamua akafanya maamuzi yake ya kwamba mimi kama mtu aliyeokoka najiweka kwenye misingi hii, ya kwamba misingi hii itakuwa ni ya muhimu sana kwenye maisha yangu. Tunamwona mtu mmoja hapa anaitwa Mfalme Daudi. Yeye alipomwamini Bwana aliweka msimamo wake na akaweka na matamko yake, akadhamiria kutoka moyoni mwake kujipa msimamo, msimamo, msimamo na ngome aliyokuwa nayo, aliyokuwa ameiweka Mfalme Daudi, ilikuwa ni kuwa na heshima kubwa kwa watumishi wa Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kuwaheshimu wale waliomiminiwa mafuta na Mungu. Kwa hiyo Daudi katika ujana wake alidhamiria ya kwamba mimi nitaheshimu watumishi wa Bwana kwa sababu ni Mungu amewamiminia mafuta. Katika maisha ya kiroho mtu huyu wa Mungu anaweza akajiweka kwenye msimamo, na msimamo huo ukajengeka kwenye moyo wake, na kwa kuwa umeendelea kuimarishwa, hata yatakapotokea mambo fulani tayari itakuwa ni ngome. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Sasa Sauli alikuwa ni mtu hatari sana kwa Daudi, na hasa baada ya Sauli amechanganya mambo, Sauli akawa ni mtu hatari. Nakumbuka wakati ufalme unaondolewa kwa Sauli, Sauli alianza kutembea, anapita katika maeneo na kuwafuatilia wote waliokuwa pamoja wanamuunga mkono Daudi. Siku moja akawakuta makuhani wengi wengi kabisa, walikuwa kwenye nyumba kubwa wakiwa na mambo yao ya kiibada na mazungumzo yao ya kazi ya Mungu. Alipoingia kwenye nyumba ile, alichinja. Alikuwa na kikosi cha watu walikuwa wanapigwa visu, wanafumuliwa.
Makuhani wengi wakafa. Na sasa Sauli hasa akawa anamfuatilia Daudi, maana ameona kwamba ufalme wake unachukuliwa na Daudi. Daudi akawa ni mtu wa kukimbia huku na kule, anakimbia. Na kuna wakati Sauli alimkosa kosa kidogo tu Daudi, kwa sababu Daudi Mungu alikuwa pamoja naye. Sasa habari hii tuliyoisoma ni habari ambayo Sauli akaandaa majeshi yake, farasi wake na watu waliokuwa wanamsaidia katika kwenda kumfuatilia Daudi. Wakaingia kwenye nyika, nyika inaitwa nyika ya Zifu. Sauli akaingia huko, na alikuwa amejiandaa hasa kwamba lazima ammalize Daudi. Daudi akapata taarifa ya kwamba mfalme Sauli ameingia eneo lile. Sasa yeye akawa katika sehemu yake, lakini baadaye akaelewa kwamba Sauli yupo amelala tena katikati ya magari. Daudi alisogea pale usiku ule akiwa na wasaidizi wake akina Abishai mwana wa Seruya. Ulikuwa ni usiku. Kwa hiyo Abishai mwana wa Seruya akasema, mimi nitakwenda na wewe tumfikie huyo Sauli. Walipokwenda wakafika katikati ya magari. Wakati huo Mungu alikuwa ameachilia usingizi. Biblia inasema usingizi ule ulitoka kwa Bwana. Kwa hiyo Sauli akawa amelala pale. Alipokuwa amelala pale, Abishai mwana wa Seruya alikuwa ni hodari wa kurusha mikuki na kutumia silaha. Akamwambia, leo Daudi, adui yako yuko mbele yetu hapa. Ninaomba kibali chako leo. Leo nitampiga mkuki ambao utamuunganisha mara moja na ardhi, na wala sitarudia mara ya pili, maana yuko hapa. Maisha yetu yamekuwa hatarini na ya kwako kwa sababu ya huyu anayekufuatilia, na hata hivyo ameleta madhara makubwa. Neno hilo likaingia kwenye moyo wa Daudi. Lilipoingia kwenye moyo wa Daudi, Abishai mwana wa Seruya yuko tayari amejiandaa kupiga mkuki. Ndani ya Daudi kulikuwa na ngome, ngome iliyojengwa mapema ya kwamba mimi sitakuja kumtenda neno lolote baya aliyepakwa mafuta na Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Neno lile, maana alikuwa hakai kwenye nyumba, anakimbia huku na huku, na mwenye kumpiga mkuki ametokea. Lakini neno lile lilikutana na ngome kwenye moyo wake. Ngome hiyo ilianza kujengwa muda mrefu kwenye moyo wake, ya kwamba sitawatenda watumishi wa Bwana. Sasa pamoja na neno lile, pamoja na ukweli uliokuwepo ya kwamba Sauli alikuwa anamtafuta Daudi, Daudi akasema ya kwamba sitajaribu kumuua mtu huyu ambaye amemiminiwa mafuta na Mungu, siwezi kumuua. Wakati Daudi anakumbuka juu ya maumivu ambayo ameyapata kwa sababu ya Sauli, lakini moyoni mwake kulikuwa na ngome tena kubwa amejiwekea tangu mwanzo, siwezi kumtenda vibaya mtu aliyemiminiwa mafuta. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Watu wanaishi leo Wana uwezo wa kumsema vibaya hata mchungaji, hata viongozi wa kiroho wanasema kwa uhuru wao, wanaweza kujifanyia mambo yao. Lakini Daudi anasema mimi sitafanya chochote kwa sababu Mungu mwenyewe alimimina mafuta juu ya Daudi, juu ya Sauli. Na kwa kuwa alimimina mafuta juu ya Sauli, ni Mungu aliweka mkono wake pale. Mimi siwezi kufanya chochote juu ya mtu huyu. Haleluya! Sikiliza sana neno hili katika asubuhi ya leo na katika ibada hii, usikie ya kwamba kwenye maisha yako ya kiroho, ili uwe salama, lazima ujenge ngome, na ngome hii iwe ni ngome imara. Haleluya, haleluya! Nasema iwe ni ngome imara. Hata wewe ndugu yangu unayenifuatilia, ukiwa ndani ya nyumba yako, huwezi kuwa salama bila kujenga ngome imara. Maana maandiko yanasema ole wa nchi na bahari, ameshuka duniani Ibilisi akiwa na ghadhabu. Tuko vitani. Unashinda namna gani? Lazima uwe na ngome imara kabisa ndani ya maisha yako. Hebu mpige Baba wa mbinguni makofi. Haleluya. Unajua, bila ngome hii utawadanganya watu, utawaambia mimi ni mtumishi wa Bwana. Ukitoka tu kidogo katika eneo unapigwa. Na ndio maana watu wanajikuta badala ya kuwa na usafi wa kiroho, kila wakati anaruka, anatangaza ya kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana, lakini unakuta anapeperuka. Wenye kushinda na kuendelea katika imani hii ni wale ambao kwa maamuzi yao waliamua kujenga ngome kubwa ya kiroho. Sasa Mfalme Daudi anasema, ule mstari wa 10, Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga. Lakini sasa tafadhali twa hili fumo lililosifiwe. Haleluya, haleluya. Sauli alikuwa yuko chini hapo, yuko chini na yuko kwenye usingizi, na mwenye kupiga mkuki yuko tayari. Lakini Daudi, kutokana na ngome ya kutunza maadili ya kiroho iliyokuwemo ndani mwake, akasema hili jambo siwezi kulifanya, siwezi kulifanya. Unajua, kulikuwa na sababu nyingi nyingi za kuonyesha kwamba kama kweli yeye alinikosa kosa kwa mishale na kwa mikuki, ananitafuta kuniangamiza, basi huyu naye angamie. Lakini akasema hapana, siwezi kufanya jambo hilo. Bwana asifiwe. Watumishi wa Bwana, tunahitajika kujenga ngome kwenye maisha yetu. Ngome inajengwa moyoni. Ngome hufanya vitu visiingie ovyo ovyo vya kimauti. Na nimekuambia kwamba kujenga ngome ni maamuzi, maamuzi ambayo mtu anakuwa nayo. Haleluya. Kuna mabinti wanajenga ngome, anasema mimi ni binti, lakini nimeamua ya kwamba sitaweza kujichafua kwa namna yoyote ile. Haleluya, haleluya. Sitajichafua, nitatunza ubinti wangu. Anajenga ngome, na jambo lile kwa sababu linaimarishwa ndani, basi Linafanyika kuwa ni ngome. Kwa hiyo adui, unajua wakati Daudi anamuona Sauli yuko hapo chini, kulikuwa na kila namna ya ushawishi wa kwamba kweli huyu afe, lakini alijijengea. Watu wote walioshinda ambao leo tunawasoma katika Biblia waliamua kujenga ngome, waliamua kuwa ni watu wa msimamo, wakajenga ngome kwenye mioyo yao paka imarika. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka sana wakati niko JKT, ingia JKT nakutana na watu wa aina nyingi, watu wanajifanyia mambo ya aina mbalimbali, lakini niliamua kujenga ngome, na ngome inatakiwa ijengwe kabla ya jambo. Huwezi kujenga ngome wakati tayari unashambuliwa. Ngome inajengwa mapema. Msimamo huu wa Daudi sio msimamo ambao ulitokea tu hapo hapo, ni msimamo ambao alikuwa umeshaanza kujengwa mapema kabla hata ya majaribu hayo hayajatokea. Lazima tujenge ngome kwenye maisha yetu. Ngome ni kitu imara kabisa ambacho kinafanya kile kitu kinachotoka nje kule wewe kisikufikie, kwa sababu uko ndani ya ngome. Tusome Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19.
Kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Amen. Bwana asifiwe. Anamuonyesha kwamba atatembea kwenye maeneo ya hatari. Wakati huo alikuwa Yeremia hajaanza kazi, lakini anamwambia na kujengea ngome na kufanya kuwa mji wenye boma, tena ndani yake kuna nguzo za chuma, utakuwa ndani, chochote kibaya kinachokuja hakitakupata kwa sababu uko ndani ya ngome. Anasema watatokea wa kushindana na wewe, wengine watatumia matunguri, wengine watatumia namna zao zote, lakini hawatakuweza, maana nimekufanya leo wewe kuwa mji wenye boma, unazungukwa na ngome, na ndani ya jengo hilo kuna nguzo za chuma. Haleluya. Kwa hiyo anamthibitishia Yeremia, na Yeremia alifanya kazi kubwa sana, na ndio maana anamwambia nimekuweka leo kuwa nabii juu ya mataifa, juu ya falme. Utafanya mambo mengi, utabomoa vitu fulani ambavyo vimesimama, utanyosha mahali palipopinda, we utakuwa ni chombo changu. Sasa ili uweze kuendelea, ninakufanya leo kuwa mji wenye boma na kuzungushia ngome. Watumishi wa Mungu, tunahitaji tuwe ndani ya ngome, ijengwe ngome. Hii ni ngome ya kiroho, namna kubwa ambayo inakufanya hata unapokutana na mambo, changamoto fulani, wewe uweze kushinda. Haleluya, haleluya. Lazima iwepo ngome. Unajua, bila kuwa ndani ya ngome hii utapigwa, utashambuliwa. Na ndio maana wewe unayenisikiliza, usikomee kuhudhuria kwenye nyumba za ibada tu kama mhudhuriaji. Shughulika maisha yako mwenyewe kujenga ngome, kujenga msimamo wa kiroho. Unajua watu leo wanamtaja Yesu labda katika nyimbo, labda katika mahekalu huko, Lakini ni watu walioshindwa. Anaweza akataja kwa ukakamavu, lakini ukifuatilia ni mtu wa kushindwa. Kwa nini? Kwenye maisha yake yuko peupe, hajawa na ngome itakayosababisha kukinga mishale inayotokea. Haleluya! Lazima tujenge ngome, na ni muhimu sana kuwa katika ngome. Moyo wako ujengwe na ujengewe ngome, na hapo ndipo utaweza kuendelea kushinda. Tunajenga ngome kwenye maisha yetu kwa njia zifuatazo. Tunajenga ngome kwenye maisha yetu kwa njia zifuatazo. Unajua watu wanashangaa, wengine wanajiuliza, huyu mtu anashindaje mambo haya? Inawezekanaje? Kumbe mtu huyu amejenga ngome katika maisha yake. Andika jambo la kwanza, tunajenga ngome kwa neno la Bwana. Tunajenga ngome kwa neno la Bwana. Neno la Bwana linatumika kujenga ngome kwenye moyo wa mtu. Neno hili linaingia kwenye moyo wa mtu, linabadilisha, alafu katika moyo ule inajengwa ngome. Hii ni ngome ya kumfanya ashinde. Mashambulizi yanapotaka kuja, yanamkuta mtu huyu yuko kwenye ngome. Na ndio maana kuna watu ambao wanasimama katika wokovu wao bila kutetereka, kwa sababu mioyoni mwao kuna ngome. Ndio maana unahimizwa sana kila wakati kulihitaji neno la Bwana. Watu wanaotaka kuwa imara kiroho kila wakati watakimbilia kwenye nyumba za ibada, watalisoma neno la Bwana. Kumbe unapolisoma neno hili la Bwana linafanyika kuwa ni ngome, wewe hutatetereka. Haleluya! Huwezi kutetereka. Neno hili linafanya iwepo ngome ndani ya moyo wako. Zaburi ya 119 mstari ule wa 11
Sema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
na Mathayo 7:24 mpaka 27.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27, Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Amen. Maisha yetu kwa neno la Bwana. Neno la Bwana li hai, lina nguvu, lina uwezo wa kutengeneza moyo wa mtu, lina uwezo wa kuumba. Daudi anasema, nimeweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Kumbe hili neno la Mungu tunapolipokea kwa kumaanisha na kwa kudhamiria sana, hilo neno linaumba ngome. Maana ushawishi wa dhambi utarushwa, lakini ushawishi ule hautapenya hata kidogo, kwa sababu lile neno linajenga ngome kwenye moyo wa mtu. Na mtu anayelipenda neno la Mungu na akaliweka kwenye moyo wake, ngome itajengeka. Na kueleza, bila kuwa na ngome ya kiroho kwenye moyo wako utapigwa, wachawi watakuchezea. Lazima neno la Bwana liingie ndani. Katika Mathayo amesema, Yesu anasema, mtu anayelisikia neno langu na kulifanya, maana yake na kuliweka moyoni na kulitendea kazi, atafananishwa na mtu mwenye busara ambaye alinyanyua nyumba yake juu ya mwamba. Nyumba ile ikakalishwa kwenye mwamba, na yale madhoruba na upepo utakapotokea, hali mbaya zitakapotokea, lile jumba litabaki limesimama, maana ile nyumba imejengwa juu ya mwamba. Neno la Mungu wapendwa, ni la muhimu sana, linatakiwa liingie kwenye mioyo yetu, na ndio maana tunasema hatulogeki. Kwa nini? Kuna ngome iliyotokana na neno la Bwana. Ngome hii ni imara, hakuna jini linaloweza kuingia ndani ya mtu ambaye kuna ngome ya kiroho. Na ndio maana tunapita katika maeneo ya hatari sana, lakini hatudhuriki. Nini kimetokea kwenye mioyo yetu? Kuna ngome iliyojengeka. Neno la Bwana unapoendelea kulisikia, uelewe kwamba hilo ni ngome, linatengeneza ngome. Biblia inasema watashindana na wewe, lakini hawatakushinda. Kwa nini? Moyoni kuna neno la Bwana. Hili neno limefanya iwepo ngome, na ngome hii shetani hawezi kupenya. Jamani, hebu sema amen. Pigia makofi Yesu mwana Mungu aliye hai. Haiwezi kusaidia kumwita tu Yesu, lakini wewe ni mtu dhaifu, ni mtu mnyonge, ni mtu unaweza kuchezewa, unaweza kufanyiwa chochote, ngome haipo. Lakini wale wanaolipenda neno la Bwana wanalisoma hili neno na kulitafakari. Hawa wanafananishwa na mtu mwenye akili nzuri aliyesimika nyumba yake juu ya mwamba. Upepo ulipopiga, ile nyumba ilibaki imesimama kwa sababu ya lile neno. Litamani neno la Bwana. Ewe mwanamke unayenikazia macho na kujulisha, huwezi kushinda bila neno la Bwana. Daudi anasema kumbe hili neno likiingia, hata madhambi hayawezi kuingia, kwa sababu ni neno, na neno huwa linakaa moyoni, na ushindi wa mtu uko moyoni mwake. Haleluya! Unajua, ni kujidanganya kusema wewe ni mtu wa Mungu, lakini mtu wa kugaragazwa na majitu ya aina mbalimbali. Matamaa ya dunia hii yanakubeba, huku na uwezo wa kuimbaimba nyimbo, lakini mtu dhaifu. Isaidie nini? Hitaji kujengewa ngome, litafute neno la Bwana. Watu walioshinda walilitafuta neno la Mwokozi, neno la uzima ndani ya maisha yao. Haleluya! Mashujaa wa kiroho ambao leo tunaweza tukawashuhudia ni wale ambao neno la Bwana walilipenda sana, na walipolipenda ngome ilijengeka. Haleluya! Unakwenda chuo kikuu kwenye masomo, kabla ya kwenda kule chuoni, jenga ngome. Hii ni ngome ya kiroho, maana kule unakutana na watu ambao wameharibika, wanatamani watembee wakiwa uchi, wameharibika. Unaishije kwenye eneo hilo? Ni kama Lutu anaishi kwenye nchi iliyochafuka, watu wanatembea uchi. Nini kinamfanya Lutu aendelee kushinda? Moyoni mwake ilikuwepo ngome, ilikuwa imejengeka, na ndio maana tutalitafuta neno la Bwana kwa bidii zote. Jamani, haleluya! Tutalihitaji neno la Bwana kwa bidii zote. Mimi nilikulia kwenye kijiji cha kutisha, cha kutisha sana, kimejaa ushirikina, uchawi, na watu wanachezewa. Wanachezewa kwa sababu ya matendo ya kigiza. Tulikuwa tunaishi kwa hofu. Tunazo dini, ni kama jinsi ambavyo watu wanakaa kwenye dini, porojo tu za dini.
Hawana nguvu za Mungu ndani yao, hawana ngome. Watu walikuwa wanachezewa. Na mimi nikaishi katika mazingira hayo. Lakini nikiwa katika vyuo kule nikalipokea neno la Bwana. Jamani, haleluya! Nikalipokea neno la Bwana, nalo likasomwa kwa kurudia sana kwamba neno la Bwana li hai, neno hilo lina nguvu, tena lina makali kuliko upanga wao unaokata kuwili, lina uwezo mkubwa. Na nikaambiwa katika Wakolosai 3:16 kwamba hilo neno linatakiwa likae kwa wingi ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Nikaisoma Biblia hii kwa kumaanisha baada ya kuokoka. Maana unaweza ukaisoma Biblia hii hujaokoka, utakuwa unaogelea tu kwenye tope. Lazima kama watu walivyompokea Yesu hapa, upokee wokovu. Unapolisoma neno hilo, maana yake moyo wako umetairiwa kwa tohara ya rohoni, umebadilika, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Ndipo unapolibeba neno hili. Na ndio maana wapendwa, weka mbele sana neno la Bwana. Usifanane na watu ambao wanavaa majoho yao na manguo mengine, lakini hawana neno la Bwana. Utapigwa, watu watakuharibu. Lazima neno hili liingie. Watu wakanieleza juu ya neno hili ya kwamba neno hilo likiingia hufanya uumbaji ndani ya moyo wa mtu, linamfanya mtu aondoke kwenye unyonge, awe ni mtu imara sana. Haleluya! Awe ni mtu imara, ni mtu wa kiroho hasa, kwa sababu ya lile neno. Wakanipa lile neno, wakanipa, na mimi nikalila lile neno, nikalipokea kwenye maisha yangu. Haleluya! Alafu nikalisikia ni furaha kwenye maisha yangu. Wakati nimelipokea lile neno, nikaona ninaanza kubadilika, nikaona utawala wa kimbingu, mamlaka ya Mungu inanifaa kwa sababu ya lile neno. Kumbe lile neno lilikuwa linajenga ngome. Haleluya! Lilikuwa linajenga ngome kubwa. Nilikueleza wakati nimerudi likizo, lile neno limejaa kwenye moyo, alafu nalipenda sana. Nasoma Biblia hata nikiwa ndani ya basi, nasoma Biblia hata nikiwa katika maeneo fulani. Ni kama wewe ukitaka kuwa mama mshindi, uliweke neno la Bwana mbele. Baada ya kuokolewa, unapompokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, liweke neno la Bwana mbele, utaona ushindi ulivyo. Kuna watu leo wanaambizana, hata wewe unayenisikiliza unasema haiwezekani kuokoka mtu akiwa duniani hivi. Ni kwa sababu moyo ni tupu, hakuna neno la Bwana, haijajengwa ngome. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, wapo wanatembea, wanaishi, na wengine wapo hapa wananisikiliza, nao ni watakatifu wako duniani leo. Hebu watakatifu walioko duniani na wanaonisikiliza wampigie Bwana makofi na haleluya, haleluya, haleluya. Huwezi kushinda bila kujengwa ngome. Inajengwa ngome, ni ngome imara. Eliya bila kuwa na ngome kubwa kwenye moyo wake, mabahari wangemmaliza, wangemmaliza. Sasa mimi nikawa nimerudi nyumbani na ninajua kabisa kwamba ukipita kwenye ule mti unasikia tu nywele zimenyanyuka zenyewe. Kuna miti tu unakuta kuna joto la kutosha, lakini ukitoka tu hapo unaona baridi hapo. Kuna michezo. Bwana asifiwe. Lakini neno limejaa. Haleluya.
Lilikuwa limejaa. Nikawa natembea kwenye kile kijiji ambacho mwanzoni nilikuwa natembea kwa woga, sasa natembea kwa ujasiri, siogopi. Bwana asifiwe. Siogopi kabisa. Nilikushuhudia mama Ndake anafahamu, ndugu yangu huyo. Tulikuwa na mama yetu mdogo, alikuwa anatisha, anatisha yule. Anaweza akafuta mtu wakati wowote, na tulikuwa tunamuogopa sana. Lile neno likawa limejaa. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Neno likijaa, likijaa lile neno, utaona kwanza, utaona uweza. Unajua nguvu za mtu za kiroho ziko moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya jamani, haleluya. Ziko moyoni mwake. Ikabidi nimtembelee. Alishangaa sana. Kwanza hanifahamu fahamu vizuri, lakini ilibidi nijieleze ni mimi ni nani. Nikamwambia kwa jina la nyumbani. Akasema ni wewe? Nikasema ndio, ni mimi. Anaishi kwenye jumba kubwa yale ya mduara hivi, tukiyaelezea wewe huwezi kuyaelewa. Wewe ni mtoto wa mjini hapa, ya mduara, alafu ina mlingoti mrefu, alafu anaishi yeye tu na kajukuu, hakuna madirisha. Nikasema leo nitaingia. Jamani, haleluya. Neno limejaa. Lilipojaa lile neno likasababisha mamlaka. Unalionaje dume la ng'ombe? Limeshiba, limenenepa, alafu linatembea tembea tu kwa mamlaka. Utafikiri linatembea linaimba wimbo, kumbe ni zile jeuri. Linapiga kwenye vichuguu namna hii. Vichuguu havina makosa, lakini imejaa jeuri jeuri. Sisi wachungaji tulikuwa tunaona wakati mwingine, unaona lile linaamua kuusimamisha tu msafara wa wale ng'ombe, sababu limejaa. Neno limejaa. Nikasema leo nitaingia, maana naiona mamlaka ya Bwana. Hizo ndizo ngome. Watashindana na wewe, hawatakushinda. Haleluya, haleluya. Na uisikie injili iliyo hai. Acha porojo za watu wanaokubebesha machumvi na mavitu fulani fulani unabebeshwa. Unaambiwa kwamba haya ni maji kutoka Israeli. Nani amekuambia ya kwamba Biblia imesema tutaagiza matope na maji kutoka Israeli? Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye yu mwisho wa kila kitu, hatutabeba chochote. Haleluya. Wewe unayenisikiliza kwenye runinga yako, umetumainishwa majitu. Unaambiwa haya ni maji, na watu ukijinga kabisa wanasafiri na vikopo vya maji badala ya kusafiri na neno la Bwana. Wewe unabebelea kikopo ka maji. Ni sawa na wale ndugu, badala ya kumshindania wampate Yesu, wanashindania kanzu ya Yesu, na shetani anaendelea kuwacharaza. Haleluya! Uondoke kwenye injili za aina hiyo. Yesu mwana wa Mungu aliye hai ndio kikomo cha jeuri zote za Ibilisi, ni kikomo. Neno lake ni la muhimu. Haleluya! Na ndio maana watu wanakuja ibadani wanakimbia mbio. Unamuona anafika anakaa, ana Biblia yake anasoma. Wewe umetumanishwa maneno ya watu. He, nabii, nabii, nabii. Na kwa kuwa na neno la Mungu huna, hujui, unabebeshwa vitu vya ajabu, unamwacha Kristo Yesu. Nikaingia, ni wewe? Asema ni mimi. Kweli ni wewe? Ni mimi. Unasemaje? Nikuja kusalimia.
Mimi ndio. Akakaita ka kijana kale, nikasema leo tuone, lakini jumba ni la giza. Hata kama jumba la giza utanifanya nini? Neno limejaa, na lile neno ndio Kristo mwenyewe. Haleluya, haleluya. Wewe utanifanya nini? Hiyo ni ngome. Majini yanajua, mapepo yanajua, wachawi wanajua. Haleluya, haleluya. Wanajua imejengwa ngome. Utafanya namna hii, lile vumbi unaliona linarudi kwenye macho. Haleluya, haleluya. Unaona linarudi kwenye macho, maana iko ngome. Maisha ya kiroho bila ngome utanyolewa hata usiku. Wengine si mnanyolewa hata usiku, unasema fundi alikosea kuninyoa kidogo hapo, kumbe watu wamechukua. Haleluya. Ngome ni imara mno. Unapita kwenye njia panda namna hiyo, unakwenda wala hakuna shida. Tuko ndani ya ngome. Haleluya, haleluya. Inakinga matakataka yote ya Ibilisi. Ni wewe? Unasema ni mimi. Bwana asifiwe. Kumbe umekuwa namna hii. Nimekuwa. Nimekuwa. Wakati ule nilikuwa najiandaa kuanza kushambulia kwa neno la Bwana. Maana utanifanya nini? Hata kama yako manini yale mamwitunge manini mnayaita? Misukule, hata kama imo 100 watasalimu amri. Yesu yuko ndani. Ni raha sana kuishi kwenye ngome. Haleluya, haleluya. Acha rejareja, JENGA NGOME YA KIROHO. Haleluya. Unajua sauti hii ninayoitoa hapa ni haipendeki kwa Ibilisi na wajumbe wake, lakini tunaweza tukapandisha hata sauti ikasikika zaidi bila shida. Tuko ndani ya ngome. Haleluya, haleluya. Tukilala usingizi, sio usingizi wa kwamba sijui leo nitaamka vipi. Tangu umeendelea kuabudu. Mtu mmoja pale Magu akaja, ndio alikuwa amehamishiwa pale Magu. Ndugu zangu, Yesu ni mwema kwa Kristo Bwana wetu. Haleluya. Hakuna ngome. Aliweka kitanda chako vizuri, hajaileta familia, akalala. Wale ndugu hawakuangalia zile haleluya, wakasema tuna vifaa vyetu vinatafuta kufanya kazi. Walienda wakakusanya miguu yake, Wakaacha hako kagodoro hapo, shuka wakaacha, wakamwacha na kanguo alikokuwa wamekabakiza, wakabeba mzega mzega mpaka kwenye uwanja wa shule, kati kati pale ambako ndio filimbi huwa inapigwa, mpira uanze. Wakamlaza pale, katumbo kamesimama juu hivi, lakini tu degree tupo. Kusema yes, wonderful. Ana uwezo wa kusema, ana uwezo wa kufanya calculus. Mathematicians. Hallelujah. Hallelujah. Ana uwezo wa integrals zile na simultaneous equations. Ana uwezo wa kucalculate mpaka mkapiga makofi. Wakabeba, wakaacha vishuka na nini, wakambeba na kale kakaptura kadogo, peleka uwanjani.
Wanafunzi wanaamka pale, wanaita kuna nini? Ako kichuguni nini? Wakaanza kusogea, wakaanza kusogea, kukuta ndevu za mtu zimeinuka juu. Wataalamu, unaishi kidini bila ngome. Ndio maana biashara yako inaharibiwa. Ndio maana kuna vurugu mbaya, kwa sababu uko peupe. Yeremia anasema mimi nakufanya kuwa ukuta wenye mji wenye boma, na kuna malango ya chuma yapo na nguzo kubwa. Haya, akasikia kama ndoto. Watoto sasa wengine wanakuja na kamti, nataka kwamba kuchokoza kwenye jicho kwamba hivi ni mtu halisi, mtu atakuja kulala kwenye mahali ambapo mpira unaanzishiwa. Kelele zikawa nyingi kwenye saa mbili, saa mbili ndio akaangaza katikati ya uwanja. Anaishi bila ngome. Unajua walimrudisha kwa aina yake, kubeba bosi yuko kwenye kakaptula, wakampeleka. Haleluya, haleluya! Wakabeba wakapeleka, anaishi hivi hivi. Unajua, ukiokoka jengewa ngome ndani ya moyo, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Wataamua kushindana na wewe lakini hawatakushinda. Ndio maana wewe unayesikiliza neno hili, lazima tukujulishe ya kwamba ujengewe ngome iliyo imara kwenye maisha yako. Haleluya! Watashindana na wewe, hawatakushinda. Leo wafanya biashara wakubwa wanachezewa kwenye shughuli zao. Kila akifanya hivi mkosi fulani, kila akifanya hivi kompyuta imepata kirusi, kila akifanya hivi kuna shida. Maana unaishi nje ya ngome. Ukitunga ujauzito, wataalamu wanakuja wanapiga kitu, mimba ile haipo tena. Naam, ni vurugu za aina yake, lakini watu zamani walikuwa naimba wanasema, nani ashike neno la Bwana asiuone mkono wa Bwana? Ngome inatengenezwa. Bwana asifiwe. Siku za nyuma tulikuwa tunaimba pambio inasema, nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotikisika. Ndio huyu anajenga nyumba juu ya mwamba. Namna ya pepo zinazovuma hazishindi nyumba ile. Bwana asifiwe. Unajua yule mama niliyekuwa nimemtembelea akasema, tumepata mgeni, wewe fanya haraka tumpikie mgeni. Nikasema siagi. Alafu haleluya, ninapokuwa nimekaa namna hii, alafu nasikia tu moyoni neno linasema, mimi ndimi niko ambaye niko, mimi ndimi Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nikasema kwa hali hiyo ni usubiri huu ugali. Haleluya. Ukaletwa ugali. Sufuria ni kubwa sana, lakini kaugali ni kadogo kako katikati. Nikajiuliza wamekosa vyombo vya kutumia? Lakini nikaambia, nikasikia neno tena, mnapo nani msiulize ulize. Ninyi ni kupiga tu. Msiulize ulize. Wewe nenda sasa huku kaangalie nani mbuzi wetu. Mwache mgeni. Anasema ni kweli nipo. Kaugali mpaka ukaona kanatisha, hata kama una njaa unaanza kuona kwamba sijui nikaache. Lakini nikasema nikikaacha hapa shetani atafurahi. Ngoja. Kapo kamewekwa pale. Nilikaombea kale ka ugali.
Yaani mtu anaombea ugali mpaka anatoa jasho. Kwa jina la Yesu, Bwana wa majeshi. Kwa jina la Yesu, haleluya! Kwa jina la Yesu, namna zote. Alafu nilipoona ni moyoni kumeitika amen, ni kujipanga, piga keche, zinatengenezwa tonge kama tatu hivi, au zinapanga foleni ili kukomboa wakati, zinaambizana wewe nenda haraka bwana, inakwenda fya, inakwenda piga piga. Nikasema haka nikakubakiza kweli? Hapana, haka nikakufuta kote. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunajenga ngome kwa neno la Bwana. Lipende neno hili. Enyi wapendwa, na ninyi ambao huwa mnasafiri, unakwenda mbali, una gari yako, usafiri na neno hili. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna cha hirizi, hakuna cha nini, watafanya kila namna, hawatakuweza. Neno la Bwana ni ngome ya ajabu. Andika jambo la pili, kuruhusu utawala wa Mungu ukae katika maisha yako. Ngome inajengwa ya kiroho kwa sababu mtu huyu ameruhusu utawala wa Mungu ukae kwenye maisha yake. Utawala huo ni ufalme wa Bwana, ni mamlaka ya Mungu aliye hai. Yesu anawaambia kila wakati, alikuwa anawaambia wanafunzi, kaeni hapa mvikwe uwezo unaotoka juu. Mamlaka ya Mungu, utawala wa Mungu kwenye maisha yako kama mtu wa Mungu. Hitaji utawala wa Bwana ukae pamoja na wewe. Usikubali kuwa mtupu mtupu. Kaa ukihitaji utawala wa Bwana. Na ndio maana hata katika maombi yako unapiga magoti, unamweleza Bwana, nisaidie, naomba utawala wako uje. Na ndio maana Yesu mwana wa Mungu aliwafundisha hata wanafunzi katika ile namna ya kuomba. Mtu wa kiroho atamuhitaji sana Mungu kwenye maisha yake, kwa sababu bila yeye sisi hatuwezi. Kumbe ngome ya kiroho inajengwa kwa kumuhitaji Mungu sana, na ndio maana upate faida ya ibada hizi. Wewe unayenifuatilia na kunisikiliza, huwezi kushinda mitego ya dunia hii bila kukaribisha utawala wa Bwana katika maisha yako. Tunahitaji utawala wa Mungu aliye hai. Tukiwa na Mungu hakuna chochote kinachoweza kufanya kitu kwenye maisha yetu. Na ndio maana Paulo anasema Mungu kama yuko upande wetu, nani aliye juu yetu? Kama Mungu anatembea pamoja nasi, shida itatokea wapi? Maana yupo, yeye ni Mungu mkuu. Nyenyekea kwenye magoti, mwambie Bwana, nahitaji utawala wako, peke yangu mimi siwezi. Unapolitamka neno hilo, moyoni mwako panaanza kujengeka, panaanza kujengeka. Utawala wa Mungu unajaa, mamlaka yake inajaa. Kwa hiyo utawaona hawa watu wanapita, wanashinda, wanaendelea, kwa sababu utawala wa Mungu uko pamoja nao. Maandiko haya yaandike kwa haraka. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Nyakati ya Kwanza 16 mstari wa 11. Wa Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 11. Mithali 24 mstari wa 10. Nilisema ni Mambo ya Kwanza ya Nyakati 16:11, Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka ule wa 11, Mithali 24 mstari wa 10. Hebu tuyasome maandiko hayo.
Inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Amen. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana akiingia ndani mwako, anaingia na nguvu zake, anaingia na uweza wake, anaambatana nao. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Unapotaka mamlaka ya Mungu ikae na wewe, wewe mtake Bwana. Poromoka tu chini, umpigie magoti, mwambie Bwana nakuhitaji mno. Nakuhitaji wewe Jehova. Wewe mwinulie mikono yako juu, mwambie wewe ni mfalme, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Okay. Moyo wako uwe na shauku kubwa ya kumhitaji Bwana katika maisha yako. Utaondoka kwenye unyonge. Maandiko yanasema utakuwa mbali na kuonewa, hawatakuchezea hata kidogo. Mbali na kuonewa, umemtaka Bwana na nguvu zake. Ndio maana watu leo wanapiga magoti mbele za Bwana, wanaliitia jina la Bwana, alafu wanapoomba mfalme Mungu mkuu anaingia ndani ya mioyo yao, lakini na ufalme wake na mamlaka yake inajaa ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Elisha huyu wakati yuko form 4 pale Imesela hapo, likatupwa kombola ambalo ilibidi tutume mchungaji pale, likatupwa kombora, wanafunzi wakawa machizi. Machizi. Ukimwambia wewe umelikosaje hili swali, anacheka sana mpaka anaanguka chini. Ukimwambia kwamba wewe mbona umechelewa shuleni, anacheka. Yaani darasani ukisema tu jamani hivi na hivi na hivi, photosynthesis na nini na nini, unafundisha, wao wanaangua kicheko mpaka wanataka walale kwenye madawati. Bwana asifiwe. Sasa kaka Elisha kalikuwa ndio kameokoka, maana baba yake ni mzee wa kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbe hawa watoto mnapowaleta hapa, Mwalimu Johnson anawashindilia neno, anawashindilia neno. Naona linajenga ngome. Jamani, Bwana asifiwe. Sio mnaoona hapa wanajipanga, wanatamka maandiko. Yale maandiko wanapoyatamka yanajenga ngome. Mzazi asiyejua anazuilia watoto huko, wanapewa mabagia, akishakula tu hilo libagia anasisimuka tayari shida imetokea. Elisha akasema watacheka wengine, lakini sio mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dini zikajaribu, wakaita watu, najua hivi na hivi. Wengine wanasema nimekuja kuwaona wanafunzi hapa niwaambie sala ya Bwana. Unapowaambia sala ya Bwana, kwa sababu uelewi hata maana yake, na mashetani nayo yanazungumza, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu, amina. Mnamaliza nayo. Sasa tukasema pale Imesela watumwe watu makamanda ambao ndani ya mioyo yao kuna ngome. Jamani, haleluya. Alafu ule ufalme wa yule Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai umekaa ndani yao. Mimi nikatuma kikosi, na huyu alikuwepo, atawashuhudia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia pale Imesela,